Kuelekea msimu ujao, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu wa mwaka 2020 2021, timu kadhaa zimeshaanza kufanya mabadiliko kutokana na makosa ambayo wamekwisha yaona kwenye msimu huu wa Ligi Kuu ambao unafika ukingoni hivi karibuni. Klabu ya soka ya Simba inatarajia kuvunja benchi lake la ufundi. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba unatarajia kuvunja benchi la ufundi la klabu hiyo kuanzia msimu ujao, msimu wa mwaka 2020 2021. Simba wamepanga kumuondoa kocha mkuu Van der Broek, kocha msaidizi Suleiman Matola, kocha wa makipa Mwarami na meneja Patrick Rweyemamu. Yaani hao wote vunja, tupilia mbali kabisa. Lakini usije ukasahau Daktari Ngembe, mtaalamu wa tiba na chakula kutoka Ujerumani, yule Gomez. Katika benchi hili la ufundi, mtu ambaye ana uhakika wa maisha kuelekea msimu ujao, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kocha wa viungo ambaye anajulikana kama Adel. Hapa wamemtaja kabisa na yule atakayekuja kurithi mikoba ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Van der Broek, ambaye ni kocha wa klabu ya soka ya AS Vita anayejulikana kama Florent Ibenge. Kocha mkuu wa klabu ya soka ya AS Vita Florent Ibenge, ambaye ni rafiki mkubwa wa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga ambaye ameachia ngazi Mwinyi Zahiri. Mwinyi Zahiri na kocha Florent Ibenge wote wanaikoach timu ya taifa ya Kongo. Taarifa hizi pia zimekuja kukanushwa hapa na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye anajulikana kama Senzo Mata. Na mnukuu hapa Senzo Mata, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mata amekanusha taarifa zilizotolewa na gazeti la Mwanaspoti kuwa tutafukuza benchi zima la ufundi kwa ajili ya msimu ujao, msimu wa mwaka 2020 2021. Senzo amesema taarifa zilizotolewa na kuchapishwa na gazeti hilo ni uzushi mtupu ambao unataka kuwachanganya kuelekea mchezo wao wa fainali wa Azam Sports Federation kombe la shirikisho hili dhidi ya Namungo, ambao mchezo huu utachezwa Agosti 2. Kiongozi huyo amesema mtu yeyote wa benchi la ufundi la klabu hiyo, hamna mtu yeyote ambaye atafukuzwa katika kipindi hiki. Akaendelea kusema, nimesikitishwa sana na habari zilizotolewa na gazeti la Mwanaspoti. Ule ni uzushi mtupu. Hakuna mabadiliko yoyote yanayotarajiwa kufanywa au yatakayokuja kufanywa kwenye benchi la ufundi. Niwatakie wahariri na maripota kuzifanyia uchunguzi taarifa zao kabla ya kuzichapisha. Amesema hivyo Senzo Mata ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Senzo Mata amekuja kukanusha taarifa hizi zilizotolewa na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti mwanzoni lilikuja kusema kwamba benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba litavunjwa na kutupiliwa mbali kwenye msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2020 2021. Hapa Senzo Mata naye akaja tena akakanusha.